Kipindi cha nyuma kidogo kuna kisa kinaeleza kwamba palikuwa kuna msimuliaji alikuwa anasimulia hichi kisa, anasema kulikuwa kuna utawala fulani hivi wa kijahili. Tunaposema utawala wa kijahili tunamaanisha ni utawala ambao misingi yake haumtambui Mwenyezi Mungu kama ndiye mwenye mamlaka ya juu ya kupanga sheria na utaratibu wa namna gani wanadamu wanaishi na kuhukumiana na kusoma na nini na kila kitu. Sasa katika hicho kipindi palikuwa pana mashehe na maulama pia. Msimuliaji anasema pakawa pana kijana mmoja na pakawa pana kundi fulani la walinganiaji likawaendea wale mashehe na wale maulama, kwa sababu kazi kubwa ya wale mashehe na wale maulama, kwa kuwa wao ndio walipewa jukumu la kusimamia Waislamu wa wakati huo na misikiti ya wakati huo, kazi yao kubwa ilikuwa ni kulinda utawala uliopo, yaani mpaka misikitini wakawa wanalinda ya kwamba akienda mlinganiaji kufikisha ujumbe labda kwenye misikiti yao, wanamuuliza, bwana, unataka kuongea nini? Hatutaki uongelee kuhusiana na huu utawala wetu. Yaani mashehe walikuwa wamejazwa uoga katika nyoyo zao, wana hofu ya viumbe mpaka hawataki ukweli usemwe katika misikiti. Wakawa hawataki kabisa ukweli usemwe katika misikiti. Walikuwa wanapenda mtu akienda labda na visa vya kina Unju bin Unuk, ndio walikuwa wanavipenda hivyo. Uende pale useme bwana, kipindi fulani cha Nabii Suleimani palikuwa pana mtu alikuwa maskini, wakati mmoja akapita sehemu akakota hela, mara akawa tajiri. Hivi ndio visa ambavyo walikuwa wanapenda Waislamu wakati huo waweze kuhabarishwa, lakini kuambiwa ukweli juu ya mazingira yao kwamba wanaishi katika shirki ya utawala wakawa hawataki. Sasa huyu bwana mlinganiaji wakawa anawaambia, ndugu zangu, nyinyi walimu wetu, nyinyi ndio mmepewa jukumu la kutuongoza sisi Waislamu tuliomo katika huu mji. Mnapokuwa mnashindwa kutuapia ukweli, kutubainishia ukweli, hamuoni kuwa mnajitangulizia, mnajikokea kuni katika moto wa Jahannam? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala wakampa aya inayopatikana katika Suratul Baqara. Allah anasema, wala msichanganye ukweli na uongo na mkauficha ukweli mkadhihirisha uongo, na hali ukweli wenyewe nyinyi mnaujua. Na Allah anasema, hakika Mwenyezi Mungu haongoi watu waliokuwa wameshikilia upotofu. Sasa akaambia wale mashehe, ni bora kama kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, ni bora kama unajiona huwezi kuruhusu ukweli ukawafikia Waislamu na watu, bora ukaachia ngazi ulionayo. Yule mlinganiaji akamwambia mashehe kwamba kipindi tulichopo sio kipindi cha sisi kupigana kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, japo tupo katika utawala wa kijahili, lakini ukiona huwezi kuruhusu ukweli ukapita katika jamii, achia ngazi. Ni bora uweze kwenda kula mzizi tu na ukaacha kula vitu vizuri vizuri, lakini unafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anakiridhia. Sio unakaa huko juu unakula vizuri, unapata mshahara mzuri, hela nzuri, lakini unaficha ukweli, unashindwa kuwafikia Waislamu. Ni bora ukaacha hiyo ngazi, kwa sababu hakuna sehemu tumeelekeza kwa saizi tuweze kupigana, hakuna, bali tuweze tu kuheshimu watu, tupendane na watu, tuweke umoja na watu, tumche Mwenyezi Mungu, tufanye yale yaliyo ndani ya uwezo wetu, tuepukane na yale ambayo yanatupelekea kumghadhibisha Allah tabaraka wa taala. Huu ndio ulikuwa ukumbusho wa wale vijana kwa wale mashekhe. Lakini mwisho wa siku wale vijana wakaonekana ni wabaya, wakakamatwa, wakapelekwa sijui majela yao ya kipindi hicho, wakafungwa. Hizo ndio fitna za mashekhe zilivyokuwa kubwa. Kubwa sana shekhe. Watu hawapendi kuambiwa ukweli. Watu hawapendi kuambiwa ukweli. Shekhe Ilunga, Allah mrahamu shekhe wetu, anasema Leo katika misikiti yetu tulionayo, waliowekwa katika misikiti yetu ni wale ambao asubuhi ikiingia hawaijui na jioni ikifika hawaijui kwamba hii ni jioni. Alikuwa na maana kwamba waliowekwa katika misikiti yetu ya leo, yani tusitarajie kupata elimu yenye faida kubwa kutoka kwao, kwa sababu wamewekwa kama vile mapazia. Wamewekwa kama vile mapazia. Ndugu zangu, mimi nashangaa sana. Leo kuna tukio la ndugu zetu Waislamu pale Palestina, wanauawa, wanapigwa, wanateswa. Lakini leo ukienda katika misikiti tulionayo, mimi nashangaa sana. Umeenda katika misikiti tulionayo, huoni hili jambo likiwa kama ni mada kubwa inayozungumzwa kila siku, Waislamu wajue nini sababu Waislamu wanapigwa. Tunayo Qur'ani ambayo ni ubainisho wa kila kitu. Ndio kwanza leo kuna Waislamu ambao wanaitana, wanakaa asubuhi mpaka jioni wanapiga zile nani zao zile. Na wale ambao wanajiita Ahlu Sunna wal Jamaa, wale watu wanaojiita ni watu wa sunna wafuata nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utawakuta katika Ijumaa zao leo hoja kubwa sio Palestina na kinachoendelea pale. Utawakuta wanakuletea hoja za haki za mtoto wanakuletea hoja haki za ndoa. Hivi haya mambo yamezungumzwa mno. Wanakuletea hoja namna ya kuswali. Sheikh Ilunga bwana aliona mbali sana. Allah mrahamu shekhe wetu. Hakika alikuwa ni miongoni mwa waja ambao walikuwa wanaufunua umma. Sema tu kipindi tulicho nacho, ili uwe mjanja lazima ujue kudanganya. Ili uwe mjanja lazima ujue kudanganya. Watu tayari washapikwa katika nyoyo zao, wameuzoea uongo kiasi kwamba hata ukija ukweli wanaukataa. Kiasi kwamba hata ukija ukweli wanaukataa. Ukweli wanauona kama vile sio. Watu washazoea uongo, na kwa kuwa mastermind wa dunia ana PhD ya uongo, yaani Masihi Dajjal, basi jambo hili limekuwa la kawaida kweli kwa sasa. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atujalie ufahamu na atujalie nuru yake ili tuweze kuona kwayo na tuweze kufahamu mengi zaidi katika kipindi hichi ambacho tuko nacho. Nikutakia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.